Chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana, kikosa leo labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana. Michakato, michakato.
Kusoma sijui hata picha sijui kuangalia. Ndio unachokimaanisha, si ndio? Kuna tatizo gani? Shemeji yako
Kwa sababu
Sio ujinga. Yaani ungekuwa labda ni ndege, basi ungekuwa njiwa. Yaani una roho ya tofauti kabisa.
Ya, mi naitwa Julian Mdoe Kennedy, ni CEO wa kampuni ya GMK. Karibu.
Hello, mi naitwa Vera Francis, ni Chief Executive Officer kwenye kampuni ya VFC, lakini pia ni shareholder wa kampuni ya GMK. Karibu.
Jina langu naitwa Regina F. Mwema. Ni mhasibu mkuu wa kampuni ya GMK.
Karibu.
Karibuni sana.
Vipi?
Mimi naitwa Vivian au Mrs. Rob. Niko hapa kwa niaba ya VNVF Company.
Okay. Karibu, tunakusikiliza.
VNVF Company ni kampuni ya mume wangu.
Okay.
Ameniambia yuko tayari kuwekeza katika kampuni yenu kwa asilimia 80.
Asilimia?
80.
Okay. Sijui Vera unasemaje?
Mimi nitasema nini sasa? Mimi nakuachia wewe.
Serious? Na unasemaje?
Kwa sababu mimi sio mwamuzi wa mwisho sana, mwamuzi wa mwisho ni wewe.
No, that's why tuko kwenye meeting wote ili tuwe na maamuzi ya pamoja.
Ila asilimia 80 kwa mimi sioni kama ni sawa.
Okay. Unaweza kaendelea.
Mpaka hapo nahisi nawasikiliza nyie ili niweze kujua nini cha kufanya. Tukishaelewana mimi na nyie, kwa hiyo mnaweza mkanipa kopi ya mikataba nikatuma Amerika kwa ajili ya bosi kupitia kila kitu, afu tukajua nini cha kufanya.
Okay, mimi nimesoma details zenu vizuri, napenda sana ufanyaji wenu wa kazi na kiukweli nilikuwa natamani sana kufanya kazi na nyinyi.
Kweli?
Ya, yani nafurahi sana hata mlipotu approach kufanya kazi na nyinyi, yani nikawa nasema wow. Lakini to be honest siwezi kusema kwamba tunaingia mkataba na nyinyi kwamba nyinyi mchukue asilimia 80 alafu sisi tubakiwe na asilimia 2. Kwa kweli ni kitu kigumu sana kwetu sisi. Lakini kama tutagawana percent fulani, kwa sababu tayari hiyo project ambayo umetaka tayari shareholder wangu hii hapa Kwa hiyo lazima kila mtu awe na asilimia labda 50, kila mtu awe sawa na mwenzake, ndio tutaweza kufanya hivi. Na maybe tunaweza tukakupa muda ukaongea na mume wako, kwa sababu umesema uko hapa kwa ajili ya mume wako, ukazungumza naye, halafu tuone tunaanzaje kufanya kazi.
Evelyn.
Ndiyo dada,
Unajua mimi kuna kitu kinanisumbua. Yaani kinanisumbua sana. Si utanielewa.
wala haina shida.
Unajua nini? Unajua hii mimba sio mume wangu.
Sio ya mume wako?
Ndio. Mbaya zaidi. Yaani mbaya zaidi mdogo wangu. Unamjua bosi wangu Jillian?
Ndiyo.
Bosi wangu ana boyfriend wake. Huyo boyfriend wake ndo mwenye mimba hii.
Kweli Damega lazima uchanganyikiwe. Sasa akigundua huyo bosi wako itakuwaje?
Yaani hicho ndo kinachonichanganya.
Mume wako ajui, anajua.
Anajua.
Anasemaje?
Ndo kanifukuza.
Umefukuzwa Damega.
Ndio. Yaani unavyoona mimi hapa nyumbani nakuja kwa kujibaiba tu. Hataki hata kuniona.
Lakini mi sioni kama ni vibaya sisi kuchukua 80%.
Utajisikiaje tukija kununua kwenye VNV 90% ukabakiwa na 10%?
Eti. Lakini ngoja nifikishe taarifa kwa Mr. Rob. Then tutajua ni cha kufanya.
Okay, lakini sisi kwa upande wetu tuko tayari na tunatamani sana kufanya kazi na wewe. But utakapokuwa tayari utuambie pia, yani sisi tuko tayari muda wowote.
Nashukuru kusikia hivyo.
Karibu sana.
Asante.
Aya.
Okay, nice to meet you.
Labda tunakatisha, labda Vela na kitu cha kuzungumza.
Sina, ila nataka tu kumwambia kwamba wawe serious na kama kweli wamemaanisha kweli waje wakiwa wamemaanisha, sio tu kuja alafu tukawa tunafanya vitu tofauti, tutapoteza muda, pesa na kila kitu.
Yeah. Yeah, honestly sisi tunataka sana kujifunza kutoka kwenu. Kwa sababu mimi kampuni yangu kweli na miaka kidogo, lakini nyinyi mmejitangaza zaidi na ni kampuni kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tutajifunza kutoka kwenu kwamba mmekuja kununua hisa kwenye kampuni ndogo kama hii. Kwa hiyo na sisi tunaona kwamba okay, tunafanya kitu kwenye jamii kinakubalika.
Niwashukuru kwa hilo na msio na wasiwasi. Kila kitu kitakaa sawa.
Okay, asante.
Sasa nahisi nitaacha email na kila kitu ili muweze kumtumia Mr. Rob nini zile mikataba na nini, ajue masharti yenu ili tujue nini cha kufanya.
Email zetu.
Hapa akishatoa jibu la mwisho, mimi nahisi tutakuwa tuna kitu kingine.
Sidhani kama kutakuwa na shida, tutafanya hivyo.
Nashukuru sana.
Aya, asante. Tusindikize.
Niwaache.
Haya. Shukrani.
80% ndugu yangu. Hapana. Mimi naona kama alivyosema Bosi G kwamba ingekuwa 50 kwa 50 ingekuwa fair zaidi.
Si nakwambia hili limekuja umetukuta hapa ndo tunafikiria 50, 80.
Niambie.
80 hapana.
They are not serious. Ni vizuri kwamba tunapofanya kazi na watu tutatuma tuone condition zao, lakini lazima sisi tuwe very serious. Uzuri nimeongea ukweli kwamba tunatamani kufanya nao kazi, lakini sio kwa asilimia hiyo ambayo wanaitaka.
Damega, sikulaumu, lakini niliwahi kukwambia sumu haionjwi kwa kulamba, dada yangu. Ona yaliyotokea sasa. Sawa, taangalia ni jinsi gani ya kukusaidia.
Kumbuka, wewe ni ndugu yangu.
Naomba unisamehe kwa yote yaliyopita, ya kukutukana siku ile, kuvunja udugu wetu. Mimi na wewe tumetoka mbali na sina mtu mwingine yote wa kumtegemea zaidi ya wewe.
Hadi nimekuja nishakusamehe. Kuwa na amani, sawa?
Nani tena?
Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Naona nimepokea uongei. Amina, amina mchungaji. Sawa. Anakuja sasa hivi, nakuja. Aya, aya, asante. Damege, nimeitwa na mchungaji. Kwa naenda kuonana naye. Nitakuja. Tupo pamoja, sawa eh?
Sawa.
Aya, asante. Damege, usisahau kuomba. Sawa.
Haina shida.
Aya. Hongera sana mtumishi.
Amina, amina. Sasa liko jambo ambalo niona ni vyema nikuite, mbali na eneo hili ambalo tumelinunua hapa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya hospitali pamoja na kanisa, liko jambo ambalo nataka tuzungumze kidogo.
Ndiyo bosi.
Nafikiri unatambua kwamba Bupe hayupo tena pale hospitali. Tumemuondoa. Na tumemuondoa kwa sababu maadili yake, nidhamu yake kazini ni haiendani na hospitali ile. Si umeelewa vizuri?
Ndiyo bosi.
Kwa tumemweka pembeni. Lakini yupo mtu mwingine anaitwa Dr. Jerry. Dr. Jerry hatuko naye tena. Hatuko naye tena kwa maana ya kiutendaji pale kwenye hospitali hatakuwepo tena. Na of course nisiyazungumze sana kwa sababu ni jambo ambalo na mimi linanipa shida kidogo. Lakini ibaki tu hivyo kwamba hatuko naye tena.
Tena.
Nakuamini sana. Na kanisa linakuamini.
Haina shida bosi.
Japo matatizo yalitokea pale katikati.
Ndiyo.
Lakini katika watu ambao walionekana wamefanya kazi kwa uaminifu mzuri, kwa uadilifu, japo ulikuwa uko field, lakini zile CV zako na utendaji wako umeniridhisha mimi kama msimamizi wa hospitali ile.
Ndiyo.
Na washarika wenzangu tumekubaliana kwamba tukusimamishe pale usimamie ile hospitali kama msimamizi mkuu. Sawa sawa?
Asante sana bosi. Shukrani.
Umefurahi?
Sana sana sana.
Hiyo ni neema na utukufu wa Mungu. Unajua yapo mambo ambayo watu wakiyapata wanaona kama ni jambo jepesi jepesi hivi. Mtu anategemea nimetoka field nitaanza kuajiriwa kwa kulipwa mshahara mdogo. Lakini kumbe Mungu anaweza akashusha neema zake, akashusha na baraka, ukatoka kwenye field moja kwa moja ukawa mkurugenzi mtendaji. Sasa wewe ndio utakuwa msimamizi wa hospitali hii.
Amina.
Sasa basi, kuanzia dakika hii nikuombe uende ukaendelee na kazi. Sisi tumekuwa tuko busy sana kanisani kule, unajua tena tunasimamia benki hii, yani mambo yamekuwa ni mengi mengi mengi, unakwenda huku liko jambo hili, unarudi huku kuna jambo hili. Sasa uongozi tutakuja kukaa pale kwa ajili ya kuthibitisha, lakini tumeshawapa taarifa pale kwamba wewe ndio utakuwa Usimamizi. Kwa nikutakie majukumu mema.
Asante sana bosi. Asante. Vipi kuhusu Dr. Mary?
Aha. Swala la Dr. Mary,
Ndio.
nafikiri swala la Dr. Mary na lenyewe pia tuliache. Sawa sawa.
Sawa bosi.
Wewe kafanye kazi kwa uaminifu mzuri, kanisa linakutegemea,
Haina shida bosi.
hospitali ile pia inakutegemea.
Haina shida.
Bado kuna eneo huku nataka nikuonyeshe, ujue kwamba hospitali imefanya mambo, utendaji ule umezalisha mambo haya. Twende. Huku hapa chini hapa tunafikiria pia tuweke jambo fulani hapa. Jengo hili tumechukua, hili jengo tumechukua hapa, tutaweka tunafikiria kuweka hapa laboratory humu ndani nani, lakini pia huku chini ilipo eneo lile, unaona
Ndio. Ndio bosi.
pale kwenye mti ndiko mipaka.
Aha.
Mipaka inaanzia pale inakwenda mpaka vile, kitoka vile itasogea tena itarudi hapa, sawa sawa.
I say bosi, yani ni eneo kubwa alafu zuri.
Na siku zote hospitali inategemea vitu kama hivi vikikaa sawa sawa, unaonekana umefanya kazi nzuri.
Hongera sana.
Haya, mimi nategemea utendaji wako mzuri, si ndio eh?
Haina shida bosi. Ndio.
Haya, basi wewe nafikiri uende, mimi bado namalizana na hawa watu alafu tutawasiliana.
Sawa.
Haya, asante.
Nikutakie kazi njema mtumishi.
Amina, amina.
Aya.
Hongera. Kwa hiyo siku hizi unafanya kazi hapa?
No, gereji yangu hii nimeajiri watu na mimi ndo boss.
Oh, hongera.
Yeah. Shukran sana.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Yeah.
Okay. Anyway, hata lile swala lako unajua bado tunalifanyia kazi kwa sababu kama unajua kampuni yetu ni kubwa, walikuwa ofisini wametamani tufutue na gereji yetu wenyewe, lakini bado haijakamilika, ingawa pia kama wewe umefungua cha kwako na naona kinaenda. Aishi kama ungekuwa mshauri wetu, au unaonaje?
Sure, sema nipe dili bwana. So unajua sasa hivi mjini vyuma vimekaza.
Ah, vimekaza kweli.
Sasa ili vilegee na uonekane gentleman, utakuwa na mkwanja.
You are still a gentleman, hauna tofauti yoyote.
Thank you.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo nilikuwa nafikiria labda kama hivi nitakupa labda gari zangu tu, lakini gari za ofisi itabidi tuongee na mtu ambaye anahusika na hivyo vitu. Kwa hiyo kama kuleta hapa, lakini basi uiboreshe gereji yako.
Sijali. Mambo ni taratibu.
Yani kweli, lakini unajua mnapoleta sehemu basi iwe rasmi. Umesajili pale?
Yeah, kila kitu fresh.
Inajulikana.
Inajulikana kabisa mpaka TRA wananijua.
Ah, maana wewe ni mjanja mjanja. Okay, sawa. Mi nadhani nitafanya hivyo, nitalifanyia kazi, lakini
Tafurahi sana.
mambo mengine unaendeleaje?
Mungu anasaidia. Namshukuru Mungu naendelea, lakini bado mimi mpweke.
Ah. Ah.
Sure.
Haki ya Mungu. Huwa sipendi kuongelea na hivyo vitu na wewe kwa sababu anyway, tuachane nayo.
No, kwani tuachane naye? Huh? Unajua mimi tangu niachane naye nimekuwa mpweke sana. Alafu nimekuwa nikifanya kazi kwa hasira, nina mipesa mingi, labda fanya urudi bwana, eh? Nimebadilika sasa hivi.
Sio kweli.
Serious.
Unajua nikwambie kitu kimoja Ziggy. Mi na wewe tuwe marafiki kama hivi, lakini kuwa na relationship tena.
Come on Jillian, unajua kuwa na relationship, yani kabla ya kuwa na relationship ni lazima first stage lazima muwe marafiki. Kwa hiyo si ni marafiki pia tuwe wapenzi kama zamani.
Ya, shida yangu ni moja tu kwa sababu nimejua tabia zako nyingi na vitu vyako vingi. Kwa hiyo muda wote itakuwa nikilala nahisi naibiwa. Kwa hiyo siwezi kuwa na amani kweli nakwambia, lakini uwe rafiki yangu kwa sababu honest, nilikuwa nakupenda sana. Hata nilivyojua vitu vyako sijawahi kuumia hivyo.
Usifanye hivyo bwana.
Serious. Kwa hiyo the only thing ambayo nataka kwako, Tuwe washikaji, tushirikiane kwenye kazi hivyo yani. Kwa hiyo hata ukitaka kuoa ukiwa na mtu wako, mimi nitakupa tu support, haina shida. Au pole nakushika kwa sababu nilikuwa nimeshazoea. Basi naomba ushughulikie gari yangu, acha nikukimbie.
Anyway, sawa, haina shida. Hii fasta fasta pale vijana wanashughulikia kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli.
Yeah.
Hauna mtu wa taxi anipeleka afu nitafuata baadaye?
Sasa ku drop sasa hivi nakaa na mimi.
Uko vizuri. Basi siniwe nakupa siku moja moja, nakupa ofa hivi, unani drive hivi mambo matamu matamu.
Unataka uniajiri utaweza kunilipa?
Nitaweza.
Anyway, leta nikusaidie mkoba.
Yaani Sabra, huwezi amini. Robson amenipigia simu, yaani ile napokea tu. Ananiambia it's over. Kweli?
Yaani mtu anakupigia tu simu it's over. Kwani umemfanya nini?
Mimi mwenyewe nashangaa. Sababu nikienda kwao simkuti. Alafu mara nyingi nakuta wamefunga.
Vera, hebu ngoja kwanza. Unajua wewe na Robson ni wapenzi au hujui hilo? Umemkwaza nini mwenzio mpaka kuambia it's over? Unajua labda kuna kitu ulimfanyia Robson au wewe amekufanyia mkashindwa kuelewana. Mimi ninavyowajua na Robson mlivyokuwa wapenzi tena mnavyopendana wenyewe. Huwezi kuniambia eti Robson kakwambia it's over. Kivipi?
Yaani wewe unavyoshangaa hivyo eh? Na mimi ndio kabisa, maana sielewi. Unajua bora ukijua kwamba tatizo ni hili, umefanya nini, inapunguza kidogo sintofahamu. Sasa hivi sijui nimemkosea nini.
Vera, unajua wewe na Mama Robson ni marafiki. Yaweza kuwa hata Mama Robson akakwambia Robson yuko wapi. Usitake kuniambia Mama Robson anashindwa kuambia mwanae yuko wapi, au mawasiliano naye pia huna.
Yaani unajua shida yani ni kwamba hata yeye sipati nafasi ya kumuona.
Unajua Vera nini? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ulimkosea sana Robson. Serious. Unajua Kennedy na Robson ni kama paka na panya. Lakini ulikuwa unanishangaza kila sehemu unaambatana naye tu, unatembea naye tu. Wewe ulikuwa hujui kama Kennedy na Robson wakikutana ni maadui? Sasa kwa nini ulimwacha Robson anaumwa na wewe ukaenda na Kennedy huko? Ulikuwa unamjulia hali Robson? Sasa hivi Kennedy, sijui Robson anipokelee simu ananiambia it's over. Ni makosa yako.
Sasa kwa hiyo unanishauri nini?
Hebu ngoja kwanza ninywe kinywaji. Na wewe shika pepe yako, labda nitapata idea. Unajua nini Vera? Mimi mwishoni mwishoni nilimuelewa sana Robson. Nilikuwa namchukulia mtu fulani mjinga mjinga, eleweki, hana maana. Lakini nilikuja kugundua kuwa Robson ni mtu mmoja mzuri sana. Sasa unaponiambia kuwa Robson amekuambia sijui tio, hata mimi inani pain, sipendi kukuona ukiwa kwenye hii hali na kupenda sana. Hebu tujaribu kutafuta njia nyingine ambayo itakao kufanya wewe na Robson mkakutana tena, mkaanzisha mapenzi au mkaendeleza mapenzi yenu vizuri.
Sasa hiyo ndo nayoitaka. Sasa ndo unaanza kuniumiza zaidi sasa unavyoongelea kwamba tabia yake nzuri sijui nani. Sasa kwa nini?
Hapana, sasa mimi si rafiki yako Vera. Kwa nini?
Sio muda wa kuniambia hivyo sasa hivi ndo unazidi
Sikiliza, usilie. Unasikia? Hapa hatuna jinsi. Hata tukisema tuende polisi tunaanza wapi? Tutaanzia wapi kumtafuta? Hatuna uhakika katekwa, hatuna uhakika kachukuliwa, sijui kahifadhiwa wapi. Mtihani kidogo.
Kahifadhiwa tena.
Sasa mtu unaniambia umuoni, unampigia simu kakwambia it's over. Sasa yuko wapi? Kwa umesema unaenda kila siku umpate. Au kama mtihani kidogo hapa.
Yaani kwa hiyo mimi na yeye sasa hivi ndo basi tena.
Ah, yule anakupenda yule. We Robson anavyokupenda vile akwambia it's over tena, nahisi hapo alisema it's over iko chini ya uvungu. Hey, haiwezekani. Anakupenda rafiki yangu, wala usilie. Mbona tunampata yule? Tunampata. Wewe usilie. Umenisikia? Kati yako na kati, yani mimi na wewe tunabidi tukae chini tujue tutampata wapi Robson basi. Tukianza kulia, maana wewe ukilia na mimi nikilia hapo tunaanzisha msiba. Umenisikia? Hilo tu. Kunywa hicho kinywaji hapo tumalize tuondoke. Kama mazingira unaanza kulia hivi sipendi, umenisikia?
Michakato.
Huyu ni mpwa wangu mimi. Mnafahamiana?
Siku ya kwanza nikutana na wewe nikaona kabisa huyu kijana sio sahihi kufanya kazi mimi na yeye.
Sababu unajua mapenzi hayana uhakika. Lakini
Nijibu swali langu. Are you sure Robinson akisema leo nimerudi utaendelea kuwa na Kennedy?
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani.